Halmashauri katika halmashauri husika, kati viongozi wa ngazi ya juu wapo, tutashangaana kwamba wewe diwani wa kata umemaliza kwenye kata yako, haya mambo ulikuwa uyajui na yajua, uliyamalizaje? Mimi nilikuwa nasubiri. Tusiendelee kusubiriana, tusaidiane huku chini ili tuweze kuleta tija kwa chama chetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia nitaka niwakumbushe wenzangu, sasa hivi sisi tuna bahati sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuna bahati kubwa kwamba sasa serikali yetu iko sawa sawa. Iko sawa sawa kwa maana gani? Kuanzia kwenye serikali za mitaa, serikali za kijiji, kata mpaka huku juu tumejiongoza sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi. Jambo hili linatakiwa watu muelewe maana yake. Ushindi wa 100% eneo lolote, maana yake kwamba wananchi wametuelewa, wametuamini. Sasa kazi kubwa iko kwenye kuilinda imani waliotupa wananchi. Hiyo sasa ni kazi yetu sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tumepewa dhamana. Tuna kazi kubwa ya kuilinda imani hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumepata bahati mbaya sana, na naomba kutumia kikao hichi niwape Watanzania wenzetu wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi pole. Tumepata bahati mbaya ya kuondokewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mnafahamu kwamba wananchi wengi na hasa maeneo mengi magumu tuliweza kushinda kwa sababu watu walimwamini sana Dr. John Pombe Magufuli hayati. Watu walimwamini mno. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tuna shida shida pale, watu walikuwa wanaamini kwamba Mindhari yupo, basi tutafanya tu vizuri. Sasa mwenyekiti, tumeondokewa na tumeondokewa na jambo kubwa. Tunayo kazi ya kuilinda imani ile, kwamba imani ile isiwe kuwa ilikuwa tu ya kwake, lakini pia imani ile ibaki kuwa ilikuwa ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba yeye ndiye aliyeibeba ilani ya chama chetu. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo, ndugu zangu madiwani, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia ambayo wananchi wanahitaji. Kazi hiyo tunayo. Na mimi mwenyekiti niwakumbushe wenzetu hawa madiwani, tunafahamu tumefanya kazi kubwa ya kuwaombea. Wako madiwani ilikuwa tia tia maji. Lazima tuambizane ukweli. Mwenyekiti, sasa mkatekeleze yale ambayo tuliahidi. Yako mambo mliahidi wenyewe binafsi, yako mambo yalitubidi tuahidi kwa sababu ya hali ilivyokuwepo, na yako mambo ambayo tumeahidi kupitia ilani. Ndugu zangu madiwani, niwaambie kitu kimoja. Ukijipanga sasa ukaanza kutekeleza zile ahadi zako taratibu, utazima.